Pole madam. Basi bibi, nenda ndani, ingia ndani bibi.
First wewe. Mwambie nani huyo?
Basi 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 basi, pole
Bibi basi, madam.
Wantisha kujamba wakati unaarisha utajinyea.
pole. Pole pole bibi.
First mmoja mtovu wa adabu, kuna adabu hata mbili.
Madam basi usilie.
Basi bibi, nenda ndani basi.
Kuzaa uzai. Kukaa ovyo ovyo. Jaza choo na kudunduri maskini mwanamke tumbo alingisha chula kuzaa uzai mauzao za mtupu kichwa maji upeo wa kuku barangulu chuma panzi
Basi pole madam.
Usilie.
wewe. Ngisi wewe.
Basi bibi. Basi bibi, nenda ndani basi.
Pumbunyeze wewe.
Basi.
Madam usilie.
Mimi mauzi kijana uzi nitakuzi kweli. First mmoja mtovu wa adabu, kuna adabu hata mbili.
Huyu mama ataniua.
First mmoja. First
Ataniua
Madam basi, huyu ni
mmoja mtovu wa adabu, kuna adabu hata mbili.
Basi.
mzee tu anakuwaga na changamoto.
Hao ndo wazee wetu, bidi wavumilie tu madam. Eh?
Ataniua.
Hamna, haina haja ya kulia. Nyamaza basi.
Basi madam.
Pole pole pole. Basi nyamaza madam.
Ananichosha huyu mama, ananichosha.
Basi madam.
Hamna, ni changamoto, ndo wazee wetu hao.
Dada, shida nini?
Huyu mama ataniua mdogo wangu.
Pole basi madam.
Madam pole.
Nyamaza kulia basi.
Sawa jamani, mimi nilikuwa naomba tu tufanye siku nyingine. Nitawaita tu sehemu nyingine, naombeni sana mnisamehe. Maana naona mmekaa kwa kalaa toka mmefika hamna raha na hii nyumba.
Hamna, usijali, changamoto tu ni hali ya kawaida. Basi sawa.
Mnisamehe jamani, msije mkaniongelea vibaya huko ofisini kwenu. Naombeni
Hapana
Hamna shida.
sana.
madam.
Basi sawa, tutawasiliana basi.
Aya, asante.
Haya.
Haya madam, sisi tunaenda.
Aya, aya.
Ila usilie basi. Haya, karibuni. Haya, asante.
Dada pole.
Sawa, naona matatizo. Ulikuwa wapi umwacha huyu mzee hapa? Anakuja kuwauzi watu, ona sasa. Mara nyingi anakusikiliza wewe, mimi wala hanisikilizi.
Mimi nilimwacha hapa nikaenda kuoga dada.
Huyu mama atakuja kuniua, mimi nasema ukweli, haki ya Mungu atakuja kuniua. Huyu mama ana ibilisi gani jamani? Hata sielewi. Mbona mara ya kwanza sikuwa hivi mwenye ndoa yangu, tulikuwa tunaishi vizuri tu. Kuja yeye amani yote ya nyumba ameipoteza. Yaani leo kaipoteza biashara kubwa ambayo nilikuwa naifuatilia kwa muda mrefu. Wala watu watanielewaje mimi? Wananielewaje?
Dada usiongee hivyo.
Nimechoka. Nimechoka huyu mama sio. Yaani mpaka nahisi mume wangu sio mama yake. Haki ya Mungu sio mama yake. Mume wangu ana mama yake. Mume wangu ana mama yake anaijua dini, huyu sio mama yake kweli tena.
Usiseme hivyo dada. Nakuomba tu nenda ukapumzike.
Yaani hata raha sina tena jamani.
Yefu umefanya nini? Mtani na maketi. Idari na sije nachagua ndazi.
Ah, baba Yoyo.
Ye, mama Yoyo, habari yako?
Ah, salama tu, niambie.
Hapa safi, nakujaje? Karibu.
Ah, asante.
Ajambo msikiti. Msikiti ajambo.
Ah, jambo, vipi?
Msikiti ile ina tumbo kubwa kama inakunya mle mule. Hey.
Hamna baba Yoyo, ila kuna vitu ambavyo nimevipata hapa kwako.
Vitu imeleta msikiti?
Kuna vitu vyetu hapa naona unaviuza kwa navihitaji kidogo.
Najua msikiti hivi vitu itakuwa inaitaka tu. Umekutuma msikiti?
Hapana.
Mbe nani amekutuma?
Ah, mimi mwenyewe tu binafsi.
Aye, mama Yoyo ananikosha kosha, anafurahisha mpaka inatisha. Karibu.
Aya, asante, nipatie vitu vyetu.
Nikupatie. Ugolo wa shingapi?
Ah, bana sio ugoro. Nataka hivyo visungura.
Wayefu umefanya nini mtani na mageti?
Nakukubali.
Mie nakwambia Masai ya kwanza kuuza sula, Masai ni kidali, Masai ni kila kitu tomia hapa naitwa Matindingoda. Naukisia akui tomia hapa. Bila akui.
Kwani Masai una mke?
Ikupe ngapi? Ikupe ngapi? Inakupatia ngapi? Nataka ngapi?
Nipe tatu.
Nikupe tatu.
Eh.
Ninataka tatu, tatu ka tatu ka. Vitu vingine vinanuka. Hey, inataka tatu. Tatu ka tatu.
Hata nyongeza sipati.
Nyongeza mkwa nyanya hiyo labda ende kanunue nyanya kwa mama sese.
Aya, basi nikupe hela kidogo.
Toto mzuri sio hela. Ah, sio hela, sio hela, sio hela. Sio hela.
Jamani, sasa nakupa hela.
Mimi nauza biashara lakini natafutia mama Yoyo. Wewe uone kama nataka nimepata bahati.
Nataka itoe hela nini?
Asa kwani mimi nitakuwa mama yoyo wako?
Sasa kama yoko mama yao, lakini nyinyi mna huruma. Nyinyi mna huruma. Ita huruma.
Jamani. Basi asante.
Isitoe hela nipatie na mimi sawabu ndogo ndogo, hatufanyi ibada. Patia mimi nipate sawabu kupitia wewe. Sawa mama yoyo.
Navyokupenda.
Unishidi mimi.
Haya basi mimi naenda.
Aya.
Haya.
Hey ye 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 ye, watu wa mjini na faidi mtoto gwede gwede. Hey ye ye ye. Hey, sina ndazi nachagua papai. Hey ye ye ye. Mtoto anakuwa na burudani namna ile msikiti na enjoy na mtuma visungula. Msikiti na mambo. Msikiti na mambo. Inamtuma mtoto visungula. Man U na Simba nachagua Msimbazi. Manchester na Simba nachagua Msimbazi. Man City na Simba nachagua Msimbazi. Yanga na Azamu nachagua Papai. Msimbazi na Simba ninabaki mwaumo. Yanga na Azamu nachagua Papai.
Oh, Saiba. Zeba.
Rafiki. Balidi balafu mambo kwaje?
Dusta.
Dashinaro dakije uje.
Uko ni clear.
Kadia kabisa. Ipo safi, ipo safi, ipo safi.
Au sio?
Ipo safi bwana.
Nipatie mali.
Ita niliu ilikuwa imetoka kidogo, kuna mtu alikuwa amekuja kwa sima sitaro yangu hii. Amesema unajua majirani wengine sio watu mzuri. Mtu anasema
Nipatie vile viatu leo kuna jambo, tuna jambo letu. Nipatie viatu muda unaenda.
kina mtu ilikuwa imekuja akasema hii sindano. Nikamwambia hii sindano ina mtu wake ambaye mama nagisa. Ndio amerudisha sasa hivi. Yaani ni mtu.
Sindano na viatu wewe unavyo.
Ilikuwa
Oh, tusipotezane muda.
sasa sijali rafiki. Sikiliza wapi kitu kimoja. Hapa najua mimi nilikuwa nimeita mama yoyo. Ile mama yoyo imekuja hapa imenibia mimi sindano yangu. Ikaagiza sindano nyingine. Ikaagiza.
Mbona wewe sikuelewi mwanangu, mbona unaniletea booking booking, maneno yanakuwa maisha hizi? Eh? Huu utakutokea pwani nakwambia unauminya huo kupiga.
Kuna mtu alikuwa kuna mtu ilikuwa imekuja.
Nitakuanzisha vaga hiyo chafu unapiga itapiga kwenye tundu zote, usichanganye. Nipe mimi, nipe kiatu changu.
Isifanye vurugu na imekuja kwa mijia hayo.
Chafu itakugharimu hiyo, itapita hadi tundu zote itapita chafu. Nipe kiatu.
Isifanye hivyo bado ilaga ni mtu ambaye hakuna kusukulusha rafiki.
Sasa mbona unanizungusha zungusha, mimi nakwambia jambo la kiatu unaletea nini bwana?
Rafiki haikusulushi kitu hapo. Ipo ilikuwa tumekaa vizuri, sema mambo madogo madogo umetokea. Sasa basi nikupatie.
Niuze sura na wewe hapa, watu wanapita pita, nionekane mimi nimesizi na wewe hapo, naonekana kama mimi nashona viatu.
Hakuna rafiki, hiyo kitu umeelewa tofauti. Imeelewa tofauti, imenielewa vibaya. Unajua usikae nyuma nyuma, nyuma nyuma kikia cha mbuzi hakina faida.
Ah, nachukulia.
Usiwe nyuma nyuma kama kikia cha mbuzi. Kikia cha mbuzi hakina faida kwenye supu wala mshikaki. Kipo kipo tu kama dole gumba hata akistili nyeti. Kaa hapa akupatie story mzuri.
Yaani ningekupigia hapo. Oh my God.
Sikiliza rafiki, mimi na wewe hatusuliani, hatusuliani, hatusuliani.
Eh. Ha!
Mimi na wewe ni kitu mzuri. Haina masala.
Sikia. Bahati yako imeisha. Nipe chabuku.
Beti low, beti low, beti low.
Nipe chabuku.
Sema kama beti yako low.
Wewe si unataka tuzimue alafu matinga siaje tuanze kukofokeana. Nipe chabuku.
Hakuna kufokeana hapo, foke nakuta.
Nipe chabuku.
Hiyo buku yako hiyo.
Ndio utanijua mimi hapa kama nimefuata kiatu au nimefuata kitu gani. Nipe chabuku.
Isifanye namna hiyo.
Nipe chabuku.
Isifanye namna hiyo, mimi na yeye hatusuliani bwana.
Shika.
Pita kae basi.
Shika kwanza. Usinikalishe kalishe mimi, wewe nani wewe kunitaka mimi unipige down down strike down mimi strike down wewe chene.
Mimi sina mambo mengi. Napokea mishiko.
Eti nikate hapa nikuonyeshe vitu kwa sababu mtu akileta kitu chake kuwa na spring, yaani discipline inabidi wewe kichwa chako hicho kichaji. Kama kichwa kichaji wewe hapo utafunga siku mbili tu. Unijui.
Haisuliani rafiki.
Kata.
Mimi na wewe haisuliani bwana.
Wewe utajua hapo.
Mteja hapa ni mteja mfalume.
Utajua jui. Utajua jui.
Mteja mfalume. Yaani wewe mteja.
Utajua jui.
Ni mteja mfalume.
Wewe watu wanaleta vitu vyao. Hizo ndio haraka zetu bwana.
Mteja mfalume.
Mimi na mwanangu kule anasubiri ataka perform. Mimi kwanza hapa nilipo unaongea na star jivunia huko. Eti kuna pesa pesa tu.
Inaongea na star, mimi kaja naongea na leli. Mteja mfalume, siende naye kinyume.
Labda uzidishe upande mmoja hapo tutaishi.
Mteja mfalume, simwende naye kinyume.
Kama ndio umeweka saa nusu kwa nusu.
Mteja mfalume, siende naye kinyume.
Vaga utalivaa.
Mteja falume isetendaye kinyume.
Naniambia acha kufunga. Lete. Lete.
Mteja falume isetendaye.
Oh. Mali ya buku nimekupa.
Wewe ajili yangu busangu bwana hisi kusuliana bwana.
Ah, ninacheka hivi ndo hasira zangu zilivyo.
Piga kitu. Ah, itakaa bwana. Itakaa.
Kiatu hujanipa alafu ngoja nikuonyeshe kitu.
Wewe na mimi na wewe busangu hisi kusumbua bwana.
Mimi nakata nakata yote.
Mteja mfalume sete naye kinyume. Mteja falume sete naye kinyume.
Choka choka.
Mteja falume sete naye kinyume.
Viatu vyangu viko wapi?
Mteja falume sende naye.
Sikiliza nikwambie.
Mteja falume sende naye kinyume.
Wewe nitege. Oh.
Itakuwa dalili mambo tofauti sasa. Mimi nakwambia nisubirie kitu.
Nyie ndio hivyo kwa sababu si tamaduni za Kitanzania, lakini nyinyi ndio mnatumia mungebakwa bakwa sana. Kwa sababu kutegana tegana kama hivi. Hapa ikinijia imani. Sikia.
Rafiki sikiliza nikwambie kitu.
Ngoja. Mimi ndio mwenye shida niliokuja. Wewe unataka kunitangaza.
Mwenye shida nafuata mganga pale unazungumza najua sisi nakutegaje? Nakutegaje? Mimi nategaje wewe?
Unanipokea?
Nategaje? Oko tuna golo korona gojo sodogo na ngaraja gaje.
Unanipokea?
Mimi nategaje wewe? Anatega vipi?
Lungu na bisoko tubidi nusu. Sio kwangu.
Natega na wewe natega vipi? Nategaje mie? Inatega mimi natega wewe. Natega ina nakosa.
Mnapopita huko mna njuga njuga.
Ita na gwenya rafiki na gwenya. Hosa dokoro na jego no kusuna kola na gijo fuda je no kosa da je.
Wewe uniambie hivyo mimi viatu vyangu leo nataka nikaperform mwanangu wewe. Wewe.
Dokoro je ka tutia inatakiwa utulie.
Kumbe yani usinione kucheka cheka. Kila mtu na hasira zake.
Ah.
Nitaamua kuweta timu mimi nitakunywa pombe zote hizo.
Sasa inataka kupandisha moli. Napandisha molani.
Mole, mole, unapitisha mole wewe unaleta booking hapa mimi usone bisibisi yako na sijui nini. Kwanza unanitega. Ndio maana watu wangekuwa wanaamua nini kwa bakeni ashakuwa anatembea nyinyi tu wanapita.
Kwa hiyo rafiki inakuja imekuja kuniletea masalau ama imekuja imekuja kutokana na mimi?
Ah, tulia. Nchi hii hapo unapiga hela yako unajua. Unaweza kunipiga mimi chali na baadaye natoa mihela.
Ina ng'ombe kibao nyumbani asubuki.
Nenda kwenye kwamba mna
Asubuki. Ira lokoda lokoso na fula kinyo lokoro la karla jaga sola jela ije. Hoda sadau jono ko la karla ngola ije.
oh, kidole na macho, sikiliza.
Itapaswa wewe. Itakuchokoa kweli.
Sasa kama hivi nini? Watoto wa kike.
Inawakilisha mila na desturi.
Ha, kumbe.
Ina
Huyu kikuku.
ina kosoda
Oh, ujue unazingua. Hiyo ni kikuku.
inawakilisha mila na desturi.
Hiyo kuna mitaa ukipita unachukuliwa, unaona unakushika, unashangaa, unakupenda apite na wewe.
Rafiki naleta matusi.
Angalia.
Inawakilisha mila na desturi. Akani taifa mzima Tanzania bara dunia mzima akitembea msungu watu wanakuja kupanda mlima Kilimanjaro, wale watalii wote wanakuja kutazama Masai. Ndio mila, ndio kabila pekee inawakilisha Tanzania mzima, dunia mzima, offers world.
Wewe bwana wewe. Nyinyi panya road. Nyinyi panya road. Wewe kutembea kisu migusi nini na milongolongo si panya road?
Hii inaitwa hii ni sime ya Masai, sio kisu. Kisu nakatia kitunguu, hii haikatiwi kitunguu hii.
Ndio shanga.
Rafiki.
Hizo mbegu utunda.
Rafiki rafiki tasmiane.
Watu wakija kushikashika nini?
Rafiki.
Simu ikipanda mnara.
Rafiki.
Watu si tutakuwa wanapiga.
Nakwambia sikiliza kwambia kitu.
Ako unaleta kuenjoy.
Sikiliza nikwambie kitu.
Kwanza mimi
Watu wa mjini. So na lako funa gare nyelogoro na jagiza kona nyelogoro.
nishawazoea klabuni huko watu kama nyinyi mupo kunitishia kugonga.
Rafiki ita
Kwanza mimi najistiri tu hapo kujikaza kaza mbegu mbegu kama hii mwenyewe nasikia joto. Yaani na enjoy. Mbona tutega bwana?
Kwa hiyo rafiki imekuja ngoja. Hose kotoro nyangijo ngovo.
Sikia, sikia. Oh, ngoja, ngoja kubadili lugha bonyeza moja. Oh, sikia.
Inakuja kuniletea matakato sina ngola la karaje nyuma. Inakuja kutokana mimi.
Oh, no,
Wewe inakuja kutokana. Inakuja kutokana. Natokana mimi.
sasa tulia.
Natokana mimi.
Wow, nywele za bei hilo pa.
Imekuja kutokana. Sasa imekuja.
Tulia basi. Oh, ngoja ngoja Masai, sikiliza.
Inakuja kuleta masalau.
Hamna.
Inaleta masalau kwa rafiki. Na umekuja kutengenezwa kiatu, umekuja kutokana. Na natukana najua Masai salamani yake.
Wewe.
Mama Samia anatambua Masai ni nani na wakilisha na nchi. Leo unakuja kutokana. Hiyo taifa yako yote najua Tanzania Masai ni nani. Wewe unakuja kutokana na Masai.
Haya, kwa hiyo ndo moli wewe. Wewe kasha change.
Unaona Masai inamiliki isindapia mambo moli.
Oh, oya, tunuka sana. Wewe sikia.
Isindapia mambo ya moli na la kuda da sodo do korana jaga lo sodo na da da gijo da da la kala gijo.
Ndio hivi viatu kweli.
Sodo jo le nyagade.
Wewe.
Itulie.
Basi rudisha, rudisha.
Itulie sana, isilete masalau.
Fresh hapa hapa hakuna.
Isilete masalau.
Ah, sikia.
Nasungumza isilete nini?
Hii hapa. Hii, ah, piga.
Isilete masalau. Isilete masalau.
Gonga basi.
Hapa nakupatia mimi tano, napatia tano mimi mtu wa mjini.
Mimi mbona unaniambiaga na gonga mwanangu upanga hilo.
Nafikiri mimi mwanaume ada.
Hii ndo moli, ukisikia moli kaitaja hapo muda si mrefu.
Naleta masalamu. Wewe umekuja tuzungumze rafiki, nakuja kutukana, natukania nini sasa? Eh, pata salamu na chesa magoma si atuingilii.
Sikia. Ah, I don't care.
Watu wananyambulika na sasambu wao kwa si atuingilii kati. Nakuja kuongelea, naongelea kikuku, hii sio kikuku rafiki.
Blogadia leo.
Hii sio kikuku rafiki, tuheshimiane. Hii ni kacha ya Masai, tunaakilisa mila na desturi. Watu wengi sasa hivi wanasahau tamaduni.
Nimechelewa kukuelewa. Kumbe hata wale wanaovaa mitaani madada wale kumbe kacha.
Rafiki, zingatia maneno yako.
Ah, basi.
Itakugharimu, hapa hii sehemu utakuja kuona nini?
Leo blogadia kapatikana. Blogadia. Hapo hata wewe blogadia bwana.
Ah, bibi. Ah, naona unaangalia mambo yetu yale.
Ehe, naona enjoy yourself.
Lakini bibi na Yesu umeshazeeka.
Mzeka, wazeka mtu wazeka, wazeka mtu wazeka. Ng'ombe zeki maini tena ndegelazi. Usije niboa sasa, kunkuja niboa eh.
Hapana bibi yangu. Leo kuna vitu vizuri nimekuletea.
Kunitetea vitu vizuri eh.
Yaani vitu vizuri vile unavyovipenda vile ndio nilivyokuletea.
Ha, sije mafuta yenu yale mwakoroga hapa mimi sipendi yale.
Yaani hivyo unavyokataa utakuja kukosa vitu vizuri.
Msije nipe mwanangu mmempa mauzauza kwa kibonge tumbo kama furushi. Mimi msije nipe vitu kama vile. Sitaki nenepeana. Humu ndani mwenu mwanenepeana nenepeana mwora vitu visivyokuwa na vipimo. Ah, msije nipe vitu kama hivyo.
Hapana bibi, sio vitu vya kizungu bwana. Mi vitu tu ambavyo unavyovipenda vile ndio nimekuletea. Kwa hapa sitaki nikupe humu ndani. Nataka huko nje niende nikakupe.
Wataka nipe vitu nje.
Nje.
Kunjipanga na nini wataka nipe vitu nje? Nyumbani hapa hivyo vitu vya asili.
Hapana, kwani mimi uniamini?
Na kuamini kidogo sasa.
Basi hivyo hivyo unavyoniamini kidogo, nakuomba twende nje.
Ha, mtoto akamnunua utaka muinua mtu mzima wewe. Ha.
Aya basi bibi twende.
Mankamata mkono kabisa kama mpeleka tusheni. Ndio itaja stopisha ilivishia pale alikuwa kimbusu. Ha, mtoto akanichosha huyu.
Ujinga, ujinga, upumbavu na upuuzi
Mtu huyu kunileta huku wapi? Mbona huko na romba utakitazama TV?
Asa bibi, wewe kinachokukera hapa ni nini?
Ah, wewe kunipotezea muda, mimi nikapata atakampa mtu kitu mpaka uvute pembeni atakampa sumu.
Hapana, mimi sitaki kukupa sumu, ila tu kuna mzigo wako hapa nataka nikupe.
Ah, usijinipotezea muda bwana wewe.
Sikiza bibi, kuna mzigo wako hapa nimekuletea.
Kumbe mtu mzigo mpaka ufanye nini? Sijui wewe uko na tabia mbaya. Wewe usinipatie mtu mzigo kule mpaka umletee huku wewe.
Asa huko ndani itakuwepo jao, ndio maana mama kukuletea hapa nje.
Mzigo mtakiwa utaje kwa jao jao wewe. Ha.
kama mtoto, tabia zake haziendani na umri wake.
Ha. Kunijuri hai. Ha.
Ujinga, ujinga, upumbavu.
Sababu bule mimi kwa sijajua jua uzee sije nilikuwa nimefanya. Ha.
Nimeamua nikuletee vitu vyako ambavyo unavyovipenda.
Wewe kuko forme njozi? Kumjuaje wewe kama mimi ndo vitu vipigavyo hivyo?
Si tunakaa wote humo ndani, nitachaje kujua kwamba hicho unapenda hicho upendi?
Ha, nizingatia.
Ah, sana.
Ha, wali wangu nizingatia vizuri wewe. Ha.
Asa bibi, mimi na kazi kidogo ndani, basi ngoja niende.
Ha, jamani kunifanyia. Ha, mtoto huyu kwa. Ha. Anipige kimoja kwanza. Piga kimoja sasa kanifanyia vitu vyangu huyu. Ha.
Bibi Mauzi haishiwi vituko, thamani yake anavyoishi kama mtoto, tabia zake haziendani na umri wake.
Hapa nyumbani ha.
Ujinga, ujinga, upumbavu na upuuzi.
Kweli huyu. Ha. Mdada uzomo sikatae wito, kataa neno. Ha. Uzee atachukulia uzee.
Bibi Mauzi haishiwi vituko, thamani yake anavyoishi kama mtoto.
Kumpata daka yoni hali yako. Nizaria na kutaka kumwacha ujinga wako. Shamba limesha kushinda na lilima wenzio. Mke kumpata daka hiyo ni hali yako. Nizaria na kutaka kumwacha ujinga wako. Shamba limesha kushinda na lilima wenzio. Wewe atakuwa ujue hata muda gani mauzi kija mauzi na mauzi waye. Kama unaweza Mtie kamba mumeo mzuie.
Ah, bibi. Nakuona unapiga vitu vyako hapo.
Ehe, na leo wewe kuniweza sasa, wewe kumfanya jambo la kimataifa upo?
Mie tena?
Kumfanya international jambo.
Ninavyokukubali bibi yangu.
Kunikubali wewe?
Eh.
Na mimi nakukubali pia. Piga kidogo.
Ah, bibi nisitumie.
Ha, kunkula sara. Hutumii. Kunkula sara shoga.
Bibi, mimi nakutaka hivi kuanzia leo nataka uwe shoga yangu.
Eh.
Eh.
Nataka niwe shogayo.
Ndiyo, nataka niwe shoga yako.
Ha, wewe. Wewe unajua wewe, hebu simama mkule kule. Simama. Hebu jitarotete.
Hilo lipo.
Ha! Wewe kuniweza bana napata shoga lakini na mimi nimo nimo.
Ha, naliona nakwambia bibi yangu.
Sijui nasema wewe nimo mashoga zako nimo piga kidogo na ha.
Ah, mimi hivyo hata situmiagi.
Tumie.
Ehe, mimi na starehe yangu mwenyewe.
Kukula sara, kukula sara wewe vitu vizuri utumii. Waishije ujana wako utumia vibaya?
Ah, bibi unanifurahisha.
Ujana wako utumia vibaya sasa. Kama unaweza mtie kamba mumeo mzuie. We kama unaweza mtie kamba mumeo mzuie. Mwambie naye mie, naye mie, wajua eh. He. Lakini
Hivi kipindi hicho bado upo kijana ulikuwaje?
ha, mie huyo.
Mm.
Enzi yangu ya ujana mimi nilikuwa maridadi.
Aha.
Walikuwa kintamisi.
Mm.
Mtu wa enzi yetu sisi mwanamume wajua alikuwa akitaka kumtongoza mwanamke kwanza akuja kumtolea barua waonani.
Mhm.
Mwanamke akaa huko, mwanamume akaa huko haonani abadan.
Mm.
Lakini enzi zenu nyie mtu kankuwa kapakatwa bichi kama mwanamke mtoto atengwa atakajisaidia, mwanamke aulize eti bibi hujarini kunitolea barua, kuja kutolea barua mtu kankutenga kama atakajisaidia. Mambo yasharahisishwa. Siku hizi wajua mtu akwambia hujui huwezi kutofautisha kati ya Pepsi na Coca-Cola ikiwa ndani ya glasi. Mpaka uonje utie ulimi uonje ujue raha. Siku hizi nyinyi mpaka muonje onje eh. Si ndio kizazi chenu eh?
Amna, sio hivyo bibi.
Ah, usinidanganye. Mola alivyoumba aliumba mwanaume akamtengeneza kuwa pandikizi la dume. Ndio maana dume la simba ukiliona liona hili ni dume la simba. Ukaja karibu bata dume likiongozana na batako na hili ni bata dume. Lakini wewe pandikizi la mwanamke, ha, unakuwa na kifua wewe, mashallah, mashallah. Kunletwa wewe yani kunkua kama kushushwa. Kama kushushwa.
Ah, lakini bibi sio hivyo.
Sio hivyo namna gani hata?
Ulishachelewa.
Acha woga, acha woga wewe.
Sio uoga.
Sijaleta uchulo wewe, sijaleta uchulo, sijaleta uchulo.
Mi nina mtu.
La haula.
Mm.
Wanakaniambia hujachumbiwa.
Hapana, nina mtu na hivi ninavyokuambia yupo humu ndani.
La haula. Kunkuleta mtu kankuja ndani. Mbona leta jaka moyo kundaka leta eka eka mtu upo ndani jana mbona.
Ah, ah, sikiza bibi, usiende, wewe nawe ushazeeka.
Ha.
Unaenda kufanyaje huko ndani?
Ha. Ni wivu eh?
Ah, bibi sikuonee wivu.
Wana ni wivu na mimi nilikuwa mzuri kweli, sinaona hivi.
Ah, tena pambe unacho nakwambia.
Nilikuwa mzuri kweli. Mimi tena mimi nilikuwa Miss Mauzi.
Ehe.
Nilikuwa Miss nishashiriki mamisi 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 na mamisi wao.
Ehe.
Wale wakaguzi walikuwa wakijua mie.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia mtu yupo ndani hapa, mimi nishakuimba nikaenda nikaimba hapa nikatia mauzo sasa hujanisikia kweli.
Ah, huyo ana maneno mengi.
Ha, kwa hiyo sasa hivi wewe wataka kwenda kwa vyako eh?
Eh. Ah, hapana, yani kuna vitu enda
Hapana, mwakalo enda kwa vyako useme, enda kwa vyako bwana mwali.
Hapana bwana bibi yangu, wewe hapo endelea kuburudika, mimi ngoja niende ndani.
Lakini aniuma kunitia kinyongo sasa.
Ah, mimi na wewe tena nikitoka huko tutakuja kuyapanga.
Ah, kinyongo. Tutapanga eh?
Eh.
Ha, uniweza wewe lengo kama sikukuu, lengo kama sikukuu.
Aya bibi.
Toto ile takodole na mwanangu ile. Basi chote kamba mtie kamba mumeo mzuie. Kama mzunguru kwako hujakaa sawa utajikuta enda robo finali. Waelewa eh? Usije kuwa kama hawa mti mti hawa tia maji tia maji pangu makavu. Ha, pandikizi la binti kama hili laenda kwa vyako na mtu mwingine ndani. Ha, haya bwana, mimi mauzi sina mbambamba, sina mambo mengi. Napiga vitu vyangu. Mtalimba umelala dolo, umelala dolo, mtalimba umelala dolo, kulala doro.
Leo ni sherehe. Leo ni sherehe mwaka mpya, umri unalinyuliwa, ukisikia umri unalinyuliwa ndio leo.
Umeniweza. Ah, wewe mtoto na pulingi. Sasa unajua kuna kitu kimoja mimi likitaka nikwambie, yani wewe unajua una mwili wangu ulivyokaa hivi. Huu mwili ulikuwa na madundulima, yani matumbo sita kama ya Diamond Platnumz, unapata uzuri. Sasa naona kama unaumaliza wewe tu. Huu mwili una bajeti likitakuwa ni star napiga maselfie tu. Sasa wewe unavyonimaliza maliza namna hii, kwanza niambie, au utaishi na mimi muda wote au unanichezea chezea kufanya kunipotezea muda wangu?
Hamna, wewe ndio inabidi nikuulize una malengo na mimi.
Ila mimi unaniuliza, wewe unauliza mikofi kituo cha polisi, unaniuliza mimi kuwa kama nitakuchukua mazima au nakuchukua robo robo. Wewe hapo umefika. Umenielewa? Hapo umefanya nini? Umefika. Mimi ndio Makonde sichanjwa. Sijawahi kuacha mimi hata siku moja. Umenielewa vizuri? Ila mimi kitu likitaka nikwambie tu wewe uelewe kitu kwamba hapa umempata kidume. Kidume ambaye mtu mwenye ndoto zake. Mtu mwenye personality. Makonde Blazameni. Umenielewa? Yaani mimi nakwambia wewe utulie, na kama tukifika muda ukataka kufunga ndoa mimi na wewe, ndoa yetu tunafunga ndani ya ndege. Umenielewa uzuri?
Ya kweli unaongea?
Mimi nakwambia nafunga ndoa na wewe ndani ya ndege. Alafu sio ndoa tu za mtaani mtaani eti mwaliko macho, hatufungi harusi za namna hiyo. Amuningi yetu mimi na wewe, amuningi yetu tunaenda kufungia. Amuningi yetu likitakiwa ifanyike kwenye meli. Umenielewa? Harusi ndani ya ndege, amuningi kwenye meli. Yaani hiyo unatulia. Hata Harmonize mwenyewe Konde Boy akija kuona anaona ndugu yangu kweli amejiongeza. Unajua kupikita kimoja. Harmonize bwana. Harmonize yeye alivyo shuleni, pua yako inaniumiza, mtoto nusu Somali, nusu Mwarabu, nusu Muhindi, unanimaliza. Unajua usipende kukaa nyuma nyuma.
Hivi baby, hii cheni umenunua shilingi ngapi na umenunulia wapi?
Hii cheni bwana sisi tulivyokauza milabu. Unajua Harmonize yule alivyokaingia daa tu yeye kanunua cheni kama hii, kaposti tu mjini kuna lipa.
Harmonize huyu.
Huyu Harmonize alikuwa anajua wewe yule. Yule Harmonize alikuwa anajua wewe Konde Boy. Ametoka kule nyumbani Kikristo kijui. Kikristo alikuwa ajui, amekuja hapa Kikristo yani kuongea ungenge yani udambu dambu Kiingereza chao sikakileta mzungu si ndio alivyokaja kwa Kikristo.
Kikristo?
Basi hiyo Harmonize inakuja kule wakati anasoma shuleni hajui chochote, yani yeye ndio alikuwa mtukutu darasani, walimu wakampa ukilanja, alikiitwa Saibogi yule maheha huko. Sasa mimi namuona mtu katokea kune runinga eti ana udambu dambu, nikasema huyu freestyle mimi niweze. Kwa freestyle hizo za kuchana papo kwa papo mimi nilikuwa namkimbiza yule. Leo hii namuona Saibogi anafanya kutamba Rajabu kutoka Maheha. Na akasema hapana, mimi ndo Makonde kwanza, mimi Makonde kidari umeniona. Yaani hapa mimi ndo bado sijajipata na kidari namna hii. Nikijipata Diamond akasome yule. Umenielewa? Alafu mimi na yeye tulikitakiwa tufanye mambo yetu ni kueleweka. Sio mambo ya mangamungamu tu eti juu juu. Ukipanda ndege huwezi kuona kizunguzungu. Hauna pressure. Mtu anataka kupanda ndege anapimwa pressure, anapimwa ugonjwa wa moyo. Sasa wewe tena upande ndege unaanza kuona una aibu, niambie. Mimi nikupeleke sehemu za kwenda, umenielewa?
Sina pressure bana.
Hauna pressure? Kama huna pressure tukumitishe. Sasa likitakuwa uelewe kitu kimoja. Hapa upo na mtu mwenye ndoto zake, unielewa? Na mapenzi ya watu hawa, siri ya watu wawili, mtu wa tatu kafichua siri. Mimi nakwambia kitu, hiyo siri yako sijui kama hadithi mtu na ukimhadithia tu mtu mjinga mpumbavu atakaye kujua, najua wewe. Wanaume wangu mimi nimetolewa na wewe.
Ainaga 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 ainaga
Bani Music.
Ainaga mbambamba, ainaga kulemba, ainaga mbambamba, ainaga kulemba.
Ukinipa hai na kusabai,
ainaga mbambamba, ainaga kulemba.
Unisalimia napotezea,
ainaga mbambamba, ainaga kulemba.
Sishiki sibabaiki,
ainaga mbambamba, ainaga kulemba.
Kwani ndio nini nitafariki?
Ainaga mbambamba, ainaga kulemba.
Kinyonga kauti ya rangi, mtu wangu anaomba ufutio cha kike hicho abambikwe leo. Siku hizi sura zibambe, mwanamke analingia kalio. Ainaga mbambamba, ainaga kulemba.
Gigimani anavimba na papa kigodoro sili ya mafanikio, ainaga mbambamba ainaga kulemba, kinyonga kaoti ya rangi mtu wangu anaomba ufutio, cha kike hicho abambikwe leo, siku hizi sura zibambi mwanamke analingia kalio, ainaga mbambamba ainaga kulemba, Gigimani anavimba na papa kigodoro sili ya mafanikio, ainaga mbambamba ainaga kulemba, machizi wangu nyie mimi pusha wenu sina nguvu tena ya kunyonga ganja, pepa imetoboka na ganja imemwagika, machizi msinilaumu. Ainaga mbambamba ainaga kulemba, ainaga mbambamba ainaga kulemba, ainaga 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 he. Sema na moyo mzuka biti, ainaga mbambamba, niko hai niko furu nyama bebi utantaka, basi na mainama kati na mainama wote na mainama, basi na mainama kati na mainama na mainama na mainama.
Salamu alaikum sheikh. Salama kwema. Ni MJM Building Solution. Ndiyo mufti. Ya, kiasi gani?
Naongea na wewe bana.
Ndiyo.
Amuje ni.
Ndiyo. Okay.
Bosi.
Ya, tutakupelekea mpaka site. Si hapo Matumbi ulisema?
Sasa sikiza. Fanya haraka.
Site yako iko Kimara. Basi inshallah imekuwa kheri. Kama ni hivyo basi tutaongea na dereva hapa na tutampatia namba yako atakufikishia mpaka hapo site. Inshallah usijali mufti wangu. Sasa hivi nampatia dereva namba yako anakuletea mpaka site mzigo. Ah, inshallah. Basi na mimi nakwenda kufanya mpango sasa hivi hapa shehe wangu. Ah, haya inshallah, haya inshallah.
Mama yangu, kipenzi changu, thamani yako imeshushwa mbele yangu. Mama yangu, kipenzi changu, thamani yako imeshushwa mbele yangu. Mama yangu, kipenzi changu, thamani yako imeshushwa mbele yangu. Oh, hey, oh, oh. Mama yangu, thamani yangu, oh. Haishiwi vituko, thamani yake anavyoishi kama mtoto, tabia zake haziendani na umri wake, ujinga ujinga, upumbavu na upuuzi.
Oh no!
Mama we, mama we, mama we, mama we, Mola we,
Mauzi nikula hasara mie. Mauzi nikula hasara mie.
Mola we,
Ah, mwanangu kunipa nini mie ya Rabbi?
Mola wangu, Mola, Mola wangu, Mola.
Ah, Mola, nipata hasara mie, mauzi mie. Ah.
Bibi,
Subhanallah. Ha.
shida nini? Mbona umekaa huko peke yako unalia?
Ni kwangu nikula hasara mie.
Hasara gani?
Nimpata pata hasara, sasa nikula hasara.
Hasara gani?
Waliona lile jabali langu eh? Naliona jabali langu jemedari. Lakini kumbe jemedari lenyewe ni mauzauza mtupu. Hana shughuli sasa.
Mpaka hapo sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Jabali langu dume langu sima kuliona, lakini lile langu anakibamia hasa.
Bibi, sijakusikia.
Dume langu mwanangu hana lolote. Jana nilikuwa kwa shughuli zake nikapata bahati ya kutazama angalau kidogo afanyacho. Kambulia hasara. Nungula hasara mwanangu.
Sasa bibi, ulisema ndo kapiga chabo.
Si hivyo, lakini mtoto lazima mkague. Mtoto wako lazima uangalie maendeleo yake. Hana maendeleo.
Bibi naye umezidi.
Mwanangu hana maendeleo yoyote.
Bibi, lakini si mswaki wa kaka huo.
Wewe nawe utakaongea nini? Kaka yako mimi nani wangu?
Ni mwanao.
Hasa kama ni mwanangu akaa tumboni kwangu miezi mingapi?
Miezi 9.
Kanyonya miaka mingapi?
Miaka 2.
Hasa mtu kama kankwenda nyonya ziwa langu miezi miaka 2. Mie kupigia mswaki wake na hasara gani?
Lakini sio vizuri.
Sio vizuri wewe mwanza lombaya kwenye mali za mwanangu eh.
Sasa hivi kuna maradhi mengi.
Waniletea lombaya eh?
Sina maana hiyo bibi.
Ah, kuna lombaya za mjukuu wangu.
Bibi, hicho nacho ni kikombe cha kunywea chai.
Ha. Ha. Hiki ni kikombe cha chai eh?
Ndio.
Kwa mimi nikienda nikapiga mswaki nitakiunguza ama nitaungua. Kikombe cha chai, kikombe cha piga mswaki waungua.
Hapana, lete tu kakubadilishia, kakuletea kikombe kingine.
Wewe!
Sikiza bibi, lete kakubadilishie.
Ha.
Nakuomba bibi yangu. Hichi cha kunywea chai sio kwa ajili ya kupigia mswaki.
Ha, nyumba hii nimeingia mikosi, nimekuja wapi mauzimia? Hii ni birisi sasa, ni birisi sasa. Mola nifanyie wepesi mtihani ni ushinde misiku mauzi haya nimekutana nayo.
Hichi hapa bibi.
Ha. Hili ningelikutawani hili.
Hilo sio kopo la wani la kupigia mswaki hilo.
Ha. Mwendea majani unataka nipe utiai?
Hapana bibi.
Wewe unataka nipe mimi utiai wa mdomo eh? Ha. Kumbe wewe huna akili eh? Haki adabu yako kundalikiza wewe. Kumbe wewe adabu yako kundalikiza, huna akili kabisa. Hujielewi watoka huko mimi nyumba ya mwanangu, mali zangu kila kitu ni kwangu. Kikombe nataka nipige mswaki na kikombe cha udongo anipa plastiki ile.
Kile sio vizuri kwa ajili ya kupigia mswaki, ni kwa ajili ya chai tu.
Ha. Wewe na akili wewe.
Bibi, mimi naenda kufanya
Wawanunia domo lako ndajalishaona hilo, ndajalishaona mimi ndio mauzi kijana usi nitakuzikwa barasulu wasijachezea mimi, waelewa? Sinikunjie mdomo mie. Fanya domo kama zipo nitaja kubaralua barazuli mmoja, fesle moja, mtofu adabu. Huna adabu hata mbili, mtazame jicho lako. Fesle wewe, futu futu mmoja, fesle mmoja wewe. Ha, wanifagilia hivyo? Wafagia mavangu vangu, wachelewa kula, wachelewa kuamka, hajamka muda kama huo utakafanya baraza lako nitaja. Wewe, jafa, wewe fesle mmoja wewe. Mtofu adabu, huna adabu hata mbili. Huna adabu. Fesle mmoja wewe. Hivi umetoa wapi huyu mtu amka muda kama ukaja
Mimi ndio mauzi, mkija niuzi nitakuuzi kweli. First name mmoja wewe. Mie ndio mauzi, ukija niuzi nitakuuzi kweli. Sipigi mswaki, sipigi first name mmoja wewe.
Ujinga, ujinga, upumbavu na upuuzi.
Lakini kumbe jemedari lenyewe ni mauzauza mtupu.
Jamani, sawa. Nini kinachokuchekesha hivi ndugu yangu mpaka unasahau? Haya, niambie kinachokuchekesha na mimi nicheke.
Hamna dadao. Alafu dada, kuna kitu nataka nikwambie. Huyu mama yako mkwe.
Wewe kafanya nini?
Yaani hivi vitu anavyovifanya humo ndani sio vizuri kabisa.
Mchawi.
Ah, sasa bora angekuwepo ni mchawi. Hapana. Jana wakati wewe upo na kaka mnakula chakula cha usiku, bibi alikuwa anawapiga chabo.
Unasema nini?
Astaghfirullah. Ndoa yangu imeingiliwa na ibilisi. Mama yangu mzazi amekuwa changamoto kwangu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unusuru na mtihani huu. Mama yangu astahili kuishi kwenye ndoa yangu. Astaghfirullah.
Kwa hiyo ametuona kabisa.
Ndio amewaona.
Ee Mwenyezi Mungu, huu ni mtihani mkubwa sana uliokuwa nao.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha.
Pombe bila kulewa hata ujuaje mie? Na kuna danga nimelielewa nitadangaje mie? Utamu wa pombe bila kulewa nitaujuaje mie? Na kuna danga nimelielewa nitadangaje mie? Mudumlete pombe katungi tulewe, na leo misifungi naondoka na wewe. Mudumlete pombe katungi tulewe, na leo misifungi naondoka na wewe. Oho. Ile huduma ulonipa jana, ule mchezo ulonipa jana, urudiwe, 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 urudiwe. Naona la, naona la, naona utamu kunoga. Naona la, naona la, naona utamu kunoga. Pombe tamu, pombe tamu, pombe tamu, pombe tamu. Ifungua kizibo na umimine mwenyewe. Wafungua kizibo uimimine mwenyewe. Pombe tamu, pombe tamu, pombe tamu, pombe tamu. Wafungua kizibo uimimine mwenyewe. Ufungue kizibo umimine mwenyewe. Ile huduma ulonipa jana, ule mchezo ulonipa jana, urudiwe, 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 urudiwe. Naona la, naona la, naona utamu kunoga. Naona la, naona la, naona utamu kunoga. Pombe tamu, pombe tamu, pombe tamu, pombe tamu. Ifungua kizibo na umimine mwenyewe. Wafungua kizibo uimimine mwenyewe. Pombe tamu, pombe tamu, pombe tamu, pombe tamu. Wafungua kizibo uimimine mwenyewe.
Utamu wa pombe bila kulewa nitaujuaje mie? Na kuna danga nimelielewa, nitadangaje mie? Utamu wa pombe bila kulewa nitaujuaje mie? Na kuna danga nimelielewa, nitadangaje mie? Mudu mlete pombe katungi tulewe, na leo misifungi naondoka na wewe. Mudu mlete pombe katungi tulewe, na leo misifungi naondoka na wewe. Oho. Ile huduma ulonipa jana, ule mchezo ulonipa jana, urudiwe, urudiwe, oho, urudiwe, urudiwe. Naona la, naona la, naona utamu kunoga, naona la, naona la.
Mama yangu, kipenzi changu, thamani yako imeshushwa mbele yangu. Mama yangu, kipenzi changu, thamani yako imeshushwa mbele yangu. Mama yangu, kipenzi changu, thamani yako imeshushwa mbele yangu. Oh, hey, oh, oh. Mama yangu, kipenzi changu, thamani yako imeshushwa mbele yangu. Mama yangu, kipenzi changu, thamani yako imeshushwa mbele yangu. Mama yangu, kipenzi changu, thamani yako imeshushwa mbele yangu. Mama yangu, kipenzi changu, thamani yako imeshushwa mbele yangu. Mama yangu, kipenzi changu, thamani yako imeshushwa mbele yangu. Mama yangu, kipenzi changu, thamani yako imeshushwa mbele yangu. Mama yangu, kipenzi changu, thamani yako imeshushwa mbele yangu. Mama yangu, kipenzi changu, thamani yako imeshushwa mbele yangu. Mama yangu, kipenzi changu, thamani yako imeshushwa mbele yangu. Mama yangu, kipenzi changu, thamani yako imeshushwa mbele yangu. Mama yangu, kipenzi changu, thamani yako imeshushwa mbele yangu. Mama yangu, kipenzi changu, thamani yako imeshushwa mbele yangu.